Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.
Zimetamatika, sina cha kuongea, nataka ujimalize mwenyewe kabla sijauliza.
Kama siku zote tulikuwa nazungumza kwamba kwanza leo nimefurahi leo kwa sababu leo inabidi niongee huku nimepiga magoti kumshukuru Mungu. Kwanza Mungu namshukuru kwa sababu tumemwomba kwamba Simba ni bingwa. Ningefedheheka. Mimi tokea wiki nzima naambia bwana mpaka ishe. Simba ni nani? Simba ni bingwa, lakini watu wanielewi. Leo zimebaki pointi ngapi? Pointi 2. Si umeelewa? Kama bado pointi 2, Simba anapewa nafasi kubwa kuchukua ubingwa. Kwa hiyo maneno yangu yanaenda yanatimia sasa. Kwamba mimi nilisema iishe mpaka iishe. Watu wakawa wananitukana sasa mimi ni mwehu. Mimi sio mwehu. Kuna picha nishaiona kwamba Simba anastahili kuwa bingwa mwaka huu. Na picha mshaanza kuiona leo. Leo kilichotokea ni kwamba ni zile dalili ambazo unaona kwamba Yanga isha drop. Tukamwambia Yanga ame drop kwa wakubali. Hii bado cha mtoto ita drop zaidi hapa. Maana yake nini? Yanga kinachotokea wao wanaishi kwa kukariri. Mambo yamebadilika. Sasa hivi ni kwamba Yanga ile ya miaka miwili sio hii unayoiona leo. Na hii ni mwanzo tu. Leo umeona mpaka Diarra leo kaamua kuwa mjanja, kaiona ile mechi. Diarra si mchawi, anaangalia kabisa, anajua hii mechi hii hapa hii nitafungwa. Afadhali akafunga mtu mwingine lakini mimi siwepo. Kweli mapema hajaumia, lakini kaamua kutoka ili kuepusha nini? Kuepusha lawama. Katoka, na alivyotoka siku ya leo, mimi nilivyoona Masalanga anaingia tukamwambia ni Yanga anafungwa. Na kweli dakika za mwisho, dakika za jioni kabisa, dakika za wala salama, jamaa wanapata goli, Yanga anafungwa goli 2-1. Hii 2-1 ikuja hivi hivi tu.
3-1.
Ni 3-1 eh? Leo imekuwa 3-1.
Ni 3-2.
Tatu bana hivi tatu ngapi?
3-2.
Jamani, 3-2. Yanga kwa goli 3-2. Maana yake ni kwamba hivi na Dodoma Jiji ambao tutoa naye sare wakasema kwamba si wabovu.
Na Dodoma Jiji, na Dodoma
Sasa leo tumekuja kudhihirisha kwamba sisi sio wabovu. Sisi tuna timu ya uhakika. Simba imeimarika. Maneno yangu haendi pembeni. Kama nilivyowaambia kwamba Simba ni bingwa wa mwaka huu, watu kwa wananikataa wananitukana. Haya ndio maneno yanakuja kudhihirika kuanzia leo. Nishawaambia Simba ni bingwa. Angalia ubingwa unaweza kuona sasa hivi. Bado pointi ngapi? Bado pointi 2. Leo nilisema bado pointi ngapi? Bado pointi 3. Leo 2.
Hizo mbili unamtegemea nani hapa?
Mbili ni watu wawili ambao wataniangusha. Umeona bana? Kwanza Azam wataniangusha namba 1. Namba 2 ambao ataniangusha nani? TRA. Ambao sasa hivi wanaenda kushiriki mashindano ya kimataifa. TRA iliyompiga Azam 4. 4 ngapi? 4-1. Ndio wanaenda kukutana na Yanga. Kwa hiyo mimi sitaki Yanga afungwe tena, kwa kumuonea huruma. Atoe sare 2 tu. Atoe sare, atoe sare. Sitaki afungwe. Atoe sare 2 tu. Sare ngapi? Sare 2. Maana sisi hesabu zetu ilikuwa mechi moja atapoteza, alafu mechi zingine 2 atatoa sare.
Kwenye hizo mechi Dodoma hakuwepo.
Dodoma kwa kwenye hesabu. Yaani ukaingilia kati. Umeelewa? Yaani Dodoma alichofanya yeye kaingilia kati. Lakini kwenye mahesabu yetu Dodoma kuwepo. Mahesabu yetu ilikuwa ni TRA na nani? Na Azam. Huyu kaja kaingilia pambana wale musu. Sio unaelewa mpaka hapo? Maana yake ni nini ujue? Wana Simba wanaenda kufurahi kununua ndoo muda si mrefu. Simba anaenda kuwa bingwa ligi kuu. Kama nilivyosema mwanzoni kwamba Simba ni bingwa NBC, watu wakanitukana kwamba mchungaji wewe hujui na mimi nishaona Simba ni bingwa. Leo imedhihirika bado pointi 2 Simba ananywe ndoo. Na hizo pointi 2 kuna mwingine atajitokeza tena. Maana yake nini?
Uliowataja.
Simba anaweza katangaza ubingwa bado mechi 2 mbele. Simba anaweza katangaza ubingwa bado mechi 2 mbele siku zijazo. Yeah.
Umeliona goli la kijana Dickson Ambundo aliyetoka kwa wananchi.
Kasazilisha kama umemwacha. Kwanza kuwa na haraka, akauvuta, akauvuta, akapiga vipimo. Akapiga vipimo kwa Masalanga kwa wapi? Alafu akadokoa akaenda mbali. Ile goli imesababisha mtu azimie Magomeni leo. Mtu kazimia kwa ile goli lofungo la pili. Diarra ana machale, Diarra mchawi. Diarra mechi anajua kufungwa anaiona. Anajua hii mechi inaenda kufungwa. Nifanyeje? Nitoke ili mwingine apate aibu. Masalanga yeye anafurahia. Kumbe yeye mwenzake kashaona. Mimi nimeona tu Diarra tokage mechi kama zile. Akichungulia tukijua hii mechi inafungwa. Hachezi.
Alichukia Mwamnyeto Mwamnyeto si alijifunga.
Na hajaumia wala nini. Kujifunga ni kitu kawaida. Ile shaiona pambano sababu ule ni mchawi. Kwamba hii mechi inapoteza. Na bahati nzuri wamefanyaje? Wamepoteza. Furaha yetu wana Simba bado haijakamilika. Tumebakisha mechi hizi, pointi hizi, pointi 2. Maana yake kinachohitajika sasa hivi TRA pamoja na Azam tumewapunguzia nini? Tumewapunguzia mzigo.
Wasishinde tena.
Tumewapunguzia mzigo, tunataka sare sare, hatutaki Yanga afungwe. Sare sare. Sare hizi. Sasa kuna mpumbavu mwingine naye atajipendekeza tena atatoa sare. Wale sisi hatutaki tena sare bwana, hujanielewa bwana wewe. Mara ubingwa mwaka huu sisi tunachofurahia ni kwamba tunaweza tukachukua ubingwa bado mechi hizi. Kwa dalili hizi hapa hizi. Yanga unajua mechi inayofuata anacheza nani?
Mechi ya Yanga inafuata.
Mechi inayofuata unajua anacheza na nani?
Yanga ndio biashara ishaisha hivyo, kwa heri ndugu. Na bahati nzuri au bahati mbaya ni kwamba Simba tumejipanga kuchukua ubingwa tukiwa bado mechi hizi mechi mbili, na tutasherehekea wiki nzima tufanye kazi. Tutaomba kibali serikalini, wiki nzima tutasherehekea bila kufanya kazi. Simba, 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 Simba.
Na ubingwa unauona mchungaji.
Bingwa si tayari ushaisha, wewe unataka nini tena bana?
Umeisha bado pointi mbili.
Pointi mbili biashara ishaisha, inachobaki.
Na wewe kesho unacheza.
Ah, wewe Simba sasa hivi Simba, nasema hivi Simba gari lishawaka.
Usimalize maneno.
Simba ndio bingwa wa NBC. Sisi tushawaambia kwamba Simba ni bingwa kwa tukatalia.
Kesho una mechi.
Lakini leo tumefurahi na Simba. Leo ni kama tumechukua ubingwa.
Kumbe Yanga akipoteza
Kama tumechukua ubingwa. Oh, Yanga kumfunga kazi nyepesi. Mpaka Diarra leo anaonyesha mikono anatoka mwenyewe. Pambano sasa leo na pambano hili sio lenyewe.
Okello Star Boy katia.
Hakuna cha star goli bwana. Habari inayozungumziwa mjini ni ya Chama tu. Goli ambalo mpaka mida hii linasimuliwa dunia nzima. CNN, Sky News, CNN wanasimulia mambo ya nani? Ya Chama.
Bado ile la Ambundo linaongezwa kwa.
Bado Chama kaja kafunga goli lingine KMC tena hapo la maajabu. Chama kwa wiki moja kafunga magoli haya. Aliyomfunga Yanga na ile goli lingine mawili ameyafunga ya maajabu mpaka yeye anasimuliwa. Sky News, BBC, CNN bado anasimulia ile goli ambayo amefunga Chama.
Na bado kuna mechi.
Na tunajiuliza swali, Chama kweli ana miaka 34? Tuna wasiwasi Chama itakuwa miaka yake imefanyaje? Imerudi nyuma. Chama sasa hivi anatoa assist, Chama sasa hivi anafunga, Chama sasa hivi anaka huyo Yanga huyo. Huyo Yanga atakuja kuwaua huyo. Pisha pisha utagongwa ndugu yangu Yanga huyo. Watu washapagawa tayari.
Watu wana hasira mchungaji.
Ubingwa shenda rahani, ushaka ubingwa rahani.
Watu wana hasira.
Bwana. Basi toa miguu, toa miguu, toa miguu, toa miguu huko. Ah, wewe kwa nakanyaga hapo. Sogea hivi.
Aache Mawenge sasa tole gari kule. Sasa chukia na haja tuletee balaa.
Mbona sisi tume sasa kama ngoja nikuulize kitu kimoja.
Mchungaji, watu wana hasira.
Kama Yanga ana hasira sio wa mpira. Sisi mbona mara sita mfululizo Yanga anatufunga na anachukua ubingwa mara nne. Mbona sisi tunachukua poa tu? Yaani leo kufungwa leo na anachanganyikiwa. Sisi tumefungwa na Yanga mara sita mfululizo na bado tunapumua. Lengo kwa wao ongeza kupumua sasa wangefariki. Leo tu hapo ushachanganyikiwa. Hapo leo lawama, unajua lawama zinaanzia wapi? Mwamnyeto atafukuzwa. Watu watakaofukuzwa nikuhesabie. Mwamnyeto atafukuzwa.
Kocha.
Masalanga atafukuzwa. Kwa sababu ile goli la pili watasema ile kauza. Wewe mimi nawasaidia tu kusema. Atakwambia ile goli la pili ile kafaje? Kauza ile limempita hapo kwenye mikono. Masalanga ataachana naye, Mwamnyeto ataachana naye kwa sababu kwa mechi hii ya leo Yanga wamekasirika kuliko wanavyofikiria. Hii mechi wanategemea wameshashinda.
Mchungaji, walimuondosha kocha wakizani ndio changamoto.
Na mimi niwaambiaje, shida ya Yanga sio kocha. Shida ya Yanga hana wachezaji. Yanga miaka miwili iliyopita ya kina Aucho sio hii. Hii Yanga imechoka kama Namungo tu. Ila Yanga inabebwa na ukubwa. Yanga wana ukubwa ndio sababisha Yanga ionekane kwamba iko juu. Lakini kwa ujumla ni kwamba Yanga imedrop. Na kudrop kwa Yanga, na kudrop kwa Yanga, kudrop kwa Yanga kunasababisha haya yote yatokee.
Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.